MAHAKAMA ya KIJESHI nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa waranti ya kimataifa ya kukamatwa kwa kiongozi wa muungano wa mto unaojumuisha M23 kwa uhalifu wa kivita na uhaini. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti siku ya Alhamisi kwamba hati hiyo ilitolewa siku ya Jumanne dhidi ya Corneille Nangaa kwa mauaji ambayo DRC inadai kuwa aliyafanya katika mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC na hivi karibuni zaidi katika mikoa ya Kivu Kusini, ikijumuisha uhalifu chini ya sheria za Kongo pamoja na sheria za kimataifa. Mahakama iliamuru Nangaa akamatwe popote atakapopatikana na kufikishwa katika ardhi ya Kongo. Nangaa ndiye kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha wapiganaji wa M23.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.